Basi katika dakika za lala salama hapa kuhusiana na mada yetu, na nitaanza kwako Mwalimu Agatha, umenyamaza sana ndani ya studio. Nataka pengine unipatie mtazamo wako kuhusiana na shule nyingi ambazo zinaibuka kiholela. Ukiangalia mtaa mmoja, tuseme mfano unakwenda Buruburu, ukiangalia idadi ya zile shule zilizoko pale, utapata wanafunzi wenyewe ni wachache, shule ni nyingi kuliko wanafunzi. Je, shule zile pengine zimekuwa zimetimiza yale masharti ya mtu kuweza kutaka kuanzisha shule, lakini viwango vinavyotolewa pale, tuna uhakika gani kwamba vimetimia ili kuweza kumtayarisha mwanafunzi katika maisha ya baadaye, ama ni biashara tu?
Aha. Kweli ama shule hizi zilizoanzishwa pale, nikidhani serikali iingilie na kuweka ile crackdown, kuangalia kama ukweli wanafunzi wanafunzi ama tu ni kutafuta hela. Kwa hivyo kwa kiwango kingine kimesaidia kwa sababu tuna shule, lakini walimu wamehitimu. Wale walimu tunaozungumzia sasa wamehitimu kufunza wale wanafunzi na wahitimu na kuweza kufunzwa mambo yale yote tumeambiwa leo. Kwamba tuangalie maadili ya wanafunzi na vitu kama hivyo. Wametosha kweli? Unaona sasa. Kwa hivyo shule izingatie misingi iliyowekwa na serikali pale na kuhakikisha kwamba hatuna ama shule tu kuchipuka kila mara. Tuwe na shule za msingi ama shule za upili ambazo zimetimiza masharti fulani, kwamba ina idadi fulani ya wanafunzi. Utapata wanafunzi pengine hawapo na una shule pale.
Ukisema hivyo nanikumbusha kuna shule moja Mombasa, sitaitaja ni gani. Kuna mtu alikuwa anasoma, kila wakati ukimuuliza mtoto wako ameshika namba ngapi, anaambia mtoto wangu amekuwa wa pili. Wanafunzi ni wangapi? Watatu.
Ona kweli. Sasa hivyo huyu mwanafunzi kweli ataweza kusoma kweli na kupata. Unajua shule ni mahali ambapo wanafunzi huletwa pamoja ili kusemezana, kutangamana na vitu kama hivyo.
Kweli kutangamana.
Kwa hivyo weke masharti hapo.
Haya, kwako Bwana Kaburu, tunaona kwamba kwa sasa waziri wa elimu amesema kwamba hakuna tena kusajiliwa kwa vyuo vingine vipya, maanake vilivyoko kwa sasa vinatosha, na ni kama ukianzisha chuo chako unachokwenda kufunza pale ni sawa na pale. Maoni yako ni yapi?
Asante. Nafikiri katika kuangalia masuala ya kupanga elimu, educational planning, hilo linafaa zaidi na ni kama tumechelewa, manake sekta nzima inahitaji kuletwa some order kidogo, na si order kidogo bali order kubwa sana. Manake nafikiri sekta hii imekuwa na kuchanganyikiwa hasa katika kipindi cha miongo mitatu tangu mwaka wa 88, tangu tuanzishe kile tunasema kwamba cost sharing katika shule zetu. Kwa hivyo ikamaanisha kwamba elimu ya binafsi ikaanza kujitokeza, na hili likajitokeza zaidi mwaka 2003 wakati ambapo serikali ilianza kutekeleza mpango wa elimu ya bure ya shule za msingi. Ikamaanisha kwamba shule nyingi za umma zikawa hazitoshi, manake vifaa pale shuleni ni vichache, infrastructure pale, miundo msingi inakuwa haitoshi. Kwa hivyo wale wawekezaji wa binafsi wakajitokeza na kuanzisha zile shule. Kwa hivyo swala hili linaendana na hali halisi jinsi ilivyo, na nafikiri kwamba haitoshi kusema tu kwamba tumefunga kuanzisha shule, manake katika kipindi cha miaka 10 ijayo tutakuwa na takriban watoto milioni 24 katika shule zetu. Kwa hivyo tutahitaji shule nyingi zaidi. Kwa hivyo hili ni jambo la mpito tu, transitional kwa kipindi kifupi, lakini kusema kwamba hatutafungua nafasi ya kuwepo na shule nyingine, nafikiri pale tutakuwa tunakosea. Tunahitaji sekta ambayo itakuwa takriban na walimu 600,000 ili kuweza kukidhi mahitaji yatakayokuwepo kwa wakati huo. Kwa sasa tunapozungumza, kuna baadhi ya maeneo ambayo kwa kweli bado yanahitaji shule. Manake kuna sehemu ambazo zina shule nyingi, lakini ukienda kwa mfano eneo kama vile Pipeline halina shule za kutosha, lakini labda ukaenda eneo kama vile maeneo ambayo hapa tupo labda yana shule za kutosha. Kwa hivyo nafikiri kwamba kusema tu kwamba vyuo pamoja na shule haziwezi au haviwezi kuanzishwa is such a blanket statement, bali tuwe na mpangilio mzuri sana. Na ukiangalia kwa mfano jiji la Nairobi kupitia mpangilio ule wa JICA, kile walisema NIUP, Nairobi Integrated Urban Plan, Ilikuwa imesema kwamba kwa mfano katika eneo ambalo lina watu 20,000 lazima pawepo na shule moja. Lakini serikali ya kaunti manake hata haijielewi, haijui inafanya nini, haijawahi kutekeleza swala kama hili. Na pia ni kote nchini kwamba kwa sasa tunazungumza juu ya taifa ambalo linakuwa more urban. Na taifa ambalo linapokuwa more urban, hamna jiji au mji wowote kwa sasa ambao una mpango dhabiti wa kuhakikisha kwamba sekta hizi za social services, shule, maeneo ya watoto kuchezea, maeneo ya hospitali, maeneo ya fire stations, hakuna mji au jiji ambalo lina mpangilio dhabiti wa kuhakikisha mambo haya. Kwa hivyo nafikiri kwamba kwa wizara tu kusema kwamba tumepiga marufuku haitoshi, bali itafaa zaidi kuweza kuketi pamoja na ile Council of Governors, kuwa pamoja na asasi ambazo zinahusika katika masuala ya planning, masuala ya architecture, tuangalie kusema kwamba ni kwa jinsi vipi tunaweza kupangia elimu yetu ili kwamba iwe ambayo inaweza kukidhi mahitaji tulionayo kwa sasa. Lakini nafikiri kwa wizara tu kusema kwamba imepiga marufuku, it is such a naive decision. Sidhani kama wizara inaelewa kile ambacho inakifanya, inakimbilia tu kuzima moto so symptomatic bila kusuluhisha changamoto ambazo zipo katika kupanga elimu yetu humu nchini.
Sawa, katika harakati za kumalizia kauli za mwisho sasa, Mwalimu Agatha, kwa nini shule za umma siku za kitambo zilikuwa zinafanya vyema ikilinganishwa na sasa? Tumekwenda mrama sehemu gani?
Katika shule za umma, asante sana. Pengine ni uongozi, kuna masuala mengi ambayo yanaweza changia shule kufanya vibaya pale. Hapa tumezungumzia kwamba serikali inataka 100% transition, watoto wote wakuja waingie katika shule ya umma. Unaona pale pengine wanaingia na alama za chini pale, pengine kufanya alama zao kuzorota ama shule hizo kuzorota, na pengine changamoto pia ya kinidhamu inaweza changia shule kutofanya vizuri. Pia walimu na wanafunzi wengi kuja pamoja, ukosefu wa walimu, changamoto nyingi tu ambazo zinaweza changia shule za umma kupoteza umaarufu wake. Unaona siku hizi shule za kibinafsi zinafanya vizuri kuliko shule za umma, pengine na masuala mengi.
Sawa, Bwana Kaburu, pengine kumalizia kipindi, kauli yako ya mwisho.
Asante. Nafikiri kusisitiza zaidi kile ambacho anakisema Agatha kwamba pana haja ya kuelewa kwamba hamna nchi iliyostawi kwa kupitia elimu ya binafsi. There's no country that developed with private education. Lazima tuhakikishe kwamba elimu yetu inafaa zaidi, ni elimu ambayo inaweza kuwa attract watu wote. Kwa sababu elimu ya umma kwanza ni kuwa inalipiwa na fedha za umma, taxes is what finances public education. Na pili ni kwamba elimu ya umma inakuwa ni nafuu kwa watu wengi zaidi, kumaanisha kwamba inaweza kutolea nafasi ya zile fedha ambazo watu wanazitumia katika private education katika kuendeleza maisha na kuinvest katika sekta nyingine, hivyo basi kuimarisha uchumi hata zaidi. Kwa hivyo hamna nchi ambayo inaweza kustawi kwa kupitia elimu ya binafsi, lakini tuelewe kwamba ni kwa jinsi vipi tumefikia hapa tulipofikia. Nafikiri zile sera nyingi ambazo tumekuwa nazo kwa sasa hazijakuwa very proactive ama deliberate kuhakikisha kwamba elimu ya umma inakuwa ile ambayo inafaa zaidi, maanake ndiposa viwango vimeendelea kudorora kwa kipindi cha muda mrefu. Kwa sasa tunapozungumza, we have the most demotivated teachers, kwa sababu tume ya kuajiri walimu nafikiri imejipoteza katika vitu vingi tu ambavyo havifai. Kwa hivyo pana haja ya kuangalia kwamba ni kwa jinsi vipi tutafanya elimu ya umma ikaweza kuwa attractive enough. Maanake hili
Mshahara wa walimu unatosha shule za umma?
nafikiri hilo ni another discussion for another day, lakini kwa sasa tuseme kwamba motisha ya walimu iko chini sana.
Haya, asanteni sana mtazamaji. Kufikia hapo basi ndipo ambapo tunakamilisha mada yetu ya leo siku ya Jumatatu. Ndani ya studio nimekuwa na wageni wangu Mwalimu Agatha Letikirich kutoka shule ya upili ya Sunshine, na pia niko na Amos Kaburu ambaye ni afisa kutoka shirika la Twaweza. Asanteni sana kwa muda wenu ambao mmetumia kuja na kufanikisha mada ya leo. Na basi kufikia hapo sisi hatuna la kuongezea ila kusema shukran pia wewe kwa kutumia muda wako kutizama Sema na Citizen Jumatatu ya leo. Tukutane tena wakati mwingine. Kwa sasa nampokeza mwenzangu Nimrod Tabu aweze kupasha aliyokuandalia katika taarifa zetu za habari za saa 7. Kwa heri.